Karibu katika mwendelezo wa simulizi yetu, simulizi nzuri inayoitwa Siri, tukiwa tunaingia kwenye episode ya 27 baada ya kuikamilisha episode ya 26. Na kukumbusha machache. Mimi ninaitwa Genius Amon. YouTube andika Genius Kweli kwa herufi ndogo na usiache nafasi. Ndiyo, GENIUS alafu kweli ya Kiswahili. Usiache kusubscribe ili kuendelea kupata maendelezo mingi na simulizi nyingi zinazofuata. Hii ni episode ya 27. Katika episode ya 26 tuliishia nyumbani kwa Rashid, ama ndugu yetu anaitwa Richard, akiwa anaongea na simu. Alikuwa anaongea na mpenzi wake anayeitwa Olivia, lakini muda huo akiwa anaendelea kuongea alikuwa anafungua mlango. Baada ya kusikia mlango unagongwa, alienda kufungua akitegemea kwamba labda Olivia amemfanyia utani, yuko mlangoni, alafu anawasiliana naye anamwambia yuko mbali. Lakini cha ajabu, alipokwenda kufungua, kitu alichokwenda kukutana nacho tunachokwenda kukijua katika sehemu na mwendelezo wa episodi hii ya 27. Karibu tuianze tujue alikutana na nini. Usisahau kusubscribe, inakukumbusha tena. Baada ya Rashid ama Richard kuweza kufungua mlango, alishangaa kukutana na Angel ambaye alikuwa ni mpenzi wake, alimwacha kipindi kile kwa dharau pale sokoni. Angel alishangaa, hakuamini anachokiona. Bonge la ghorofa, jengo la kifahari, anaishi mwanamume ambaye alimkataa Richard. Hivi inawezekanaje? Au Richard ni mfanyakazi hapa ndani? Haya yote yalikuwa ni mawazo na maswali ambayo yalikuwa yanatoka katika kichwa cha mwanadada anaitwa Angel. Angel aliingia ndani akiwa ameacha mdomo wazi, akijaribu kushangaa nyumba bila kumuongelesha chochote kwanza Richard. Rashidi ambaye muda huu alikata simu alimwambia mpenzi wake Olivia, subiri nitakutafuta. Kwa hiyo alikata simu kuweza kumsikiliza Angel amefuata nini hapa nyumbani. Cha kwanza ambacho Rashidi ama ndugu yetu Richard alimuuliza Angel, alimuuliza unafanya nini hapa? Angel akusikiliza wala kujibu swali, ila yeye pia aliuliza swali. Kwa hiyo ni kweli? Angel aliongea huku akiwa anaangalia ndani, anaendelea kulishangaa ili jengo na kushangaa vitu vya kifahari vilivyoonekana humu ndani. Aliendelea kusema, Yesu wangu, Yesu Kristo. Alitembea na kufika kwenye eneo ambalo ndipo kuna pool table. Pool table. Muda huo Rashid alirudishia mlango na kumfuata mwanadada huyu pale kwenye pool table. Mwanadada huyu alimuuliza, ina maana ni kweli? Lakini Rashid alimwambia, hujanijibu swali langu. Unafanya nini hapa? Umepataje ramani ya kufika hapa? Umepataje location? Angel alianza kutafuta jibu huku nikana kwamba anajifinyafinya, yani ni kama hana la kuongea, kama vile anayosema hayaeleweki, yani sijui unanielewa. Ni mtu anayejaribu kujitetea, anatafuta point haipati. Angel alisema, Richard, kwa uhalisia kabisa maisha yamekuwa mazuri kwako, umeyafanikisha. Hivi kweli hii ni nyumba yako? Lakini Richard ama Rashid hakuwa anasumbuka na maswali anayoulizwa.
Alimwambia Angel, haujajibu swali langu. Umefuata nini hapa? Na umeweza kufikafikaje hapa? Umepata wapi location ya kukufikisha hapa? Unajua, haya yalikuwa ni maswali ya rafiki yetu kwenda kwa Angel. Angel alianza kujilegeza legeza na kumsogelea Rashidi. Angel aliongea hivi. Rashidi, unajua mara zote mimi nimekuwa nikiamini ndani yako. Si unajua eh? Mara zote nimekuwa nikitumaini ndani yako. Lakini unajua kipindi ambacho umekosa pesa, nilikosa ujasiri. Samahani lakini. Samahani. Kwa sasa hivi niko hapa. Si unaniona? Niko hapa, sawa eh? Haya maisha ulionayo yalikuwa ni maisha kwa ajili yetu mimi na wewe. Tumepambana kufikia hapa, lakini ingawa mimi nilishindwa kufika mwisho. Sasa siwezi kuruhusu mwanamke mwingine tena mgeni kutoka huko nje eti aje kusimama hapa. Sitaweza. Rashid alivuta pumzi kisha akamwambia Angel. Angel alipoitwa aliitika. Rashid akaongeza kusema, ni mtu ambaye niko busy. Yaani niko busy sana sasa hivi. Tafadhali naomba utoke nje. Angel alianza kujilegeza legeza akisema, Rashidi tafadhali, samahani. Huyo uliye naye sio kwamba anakupenda. Yuko hapa kwa ajili ya pesa zako. Lakini mimi ndiye ninayekupenda. Kumbuka vitu tulivyokuwa tunavishiriki, tulivyokuwa tunashirikiana. Usije ukaniangalia ukasema haujanimisi. Hapana bwana. Unajua Rashidi alikuwa anamwangalia tu jinsi mwanamke anavyojinyonga nyonga pale na kujilegeza legeza kwa unafiki. Kwa sababu haiwezekani unasema kwamba unanipenda alafu uliniacha kwenye wakati mgumu. Wewe na huyu niliye naye nani anayependa pesa? Ni bora hata huyu niko naye sasa hivi kwa sababu niko na pesa kuliko wewe ambaye uliniacha nikiwa sina fedha alafu nimepata pesa sasa hivi ndo unakuja. Si nitajua kabisa ulichokifuata sio mimi. Rashid alimwangalia. Alikuwa anaona huyu mwanamke ana tatizo gani? Yaani neno moja ambalo Rashid aling'ang'ana kulisema, alisema, Angel, toka nje. Angel akamsogelea karibu, akaanza kumpapasa kifua akiwa anasema, mimi ninajua huwezi kuwa na hasira na mimi kiasi hicho. Mimi najua kwamba unanipenda na mara zote umekuwa unanipenda. Angel alisogea karibu, alitaka kumpiga busu la mdomo, lakini Rashid alikwepa. Angel alisema, sawa, haina shida. Baada ya kuongea hivyo, akampiga busu la shingoni, akaanza kumpapasa na kutaka kumtia kwenye vishawishi kijana huyu, akiongea maneno ya kumchokoza. Angel alisema, hebu acha kuganda kama sanamu bwana. Mimi najua umenimisi. Rashid muda huo hakuwa na neno la kuongea. Ni kweli aliganda kama sanamu akimwangalia mwanamke huyu. Hakumzuia kumshika sehemu yoyote aliyotaka kumshika katika mwili wake. Baada ya Angel kuzungumza na kushika eneo lote la mwili, bado alimalizia kwa kusema, Angel, tafadhali ninaomba utoke nje. Yaani ni kama Angel alikuwa anagusa sanamu, hakuna hisia. Angel alikuja akiwa amevalia kinguo kifupi. Si unajua tena wadada wa mjini. Kinguo ambacho kwa kweli naweza nikasema mwanaume yeyote kama hana breki, kama hauna breki hapo ni lazima ugonge mtu. Mimi nakwambia.
Lazima utajikuta umepata ajali. Ndiyo. Hii ni simulizi ya ndugu yetu na rafiki yetu anaitwa Rashidi. Simulizi ambayo imempata katika maisha yake. Angel alimwambia, kwa kweli mimi sitatoka nje. Mimi sitoki nje mpaka unipe. Hivi kumbe hata wanawake na wenyewe wanafikaga kabisa kwenye level hii. Ndio, alimwambia hivyo. Sitoki nje mpaka unipe. Aliongea hivyo huku akiwa anamgeuzia mgongo. Anamgeuzia nyashi. Naweza nikasema hivyo. Ehe. Yeah. Alikuwa anamgeuzia nyashi huku akimshika mikono kuileta ili iweze kumkumbatia maeneo ya tumboni. Lakini macho yake yalikuwa yanaendelea kuizunguka nyumba hii licha ya kwamba alikuwa pale pamoja na Rashidi. Unajua macho ya tamani ya tamaa tu. Wala yeye hakuwa anafanya kila anachokifanya kwa Rashidi kwa sababu anahitaji chochote, ila ni kwa sababu anahitaji abaki na Rashidi aweze kufaidi maisha anayoyaona katika jengo hili la kifahari. Mwanamke huyu alimuuliza, hivi umewezaje kutengeneza maisha haya? Kabla hata hajajibiwa, alifurahi, yani kuna ile hali kama ya kusisimka. Akajikuta ana furaha na kurukaruka huku anashangilia. Akageuka haraka na kumkumbatia, kisha akataka kumpiga busu, lakini bado Rashid alikwepa. Kumbuka Rashid anahisia kabisa na huyu mwanamke. Toka mwanzo alikuwa anampenda, lakini shida huyu mwanamke ni kama ameshapoteza uaminifu, yani haaminiki tena ndani ya moyo wa Rashidi. Sasa vipi Rashidi atadondoka kwenye mitego ya huyu mwanamke au nini kitakachotokea? Mimi na wewe tulikuwa katika sehemu ya 27. Ninaomba tukutane katika episode ya 28 ili tuweze kujua nini kitakachoendelea huko ndani, kitawaka ama kitafanyaje. Mimi ninaitwa Genius Amon kutoka hapa Empire Studios. Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube ili kuendelea kupata simulizi nyingi pamoja nasi. Bye bye.